Operation ya kimungu inatokea. Roho Mtakatifu anaanza kutengeneza mtu. Mtu alikuwa na hasira, unakuta hasira inatoka. Mtu alikuwa hawezi kusamehe, akimwekea mtu amemwekea, unakuta anaanza kusamehe. Kuna watu unakuta wasiobadilishwa, wanaosali tu, ambao majina yao yameandikwa tu kwa mchungaji. Hao watu hawezi kupata vile vitu vinavyobadilisha maisha ya mtu mpaka mkubali Yesu, lakini na nguvu zake, Roho Mtakatifu ndani ya maisha yake, yule atabadilisha vitu. Unakuta vitu vya kimungu sasa vinaanza kutokea katika maisha ya mtu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta mtu anaendelea na tabia zile zile sawa na upagani, ina maana kuna vitu havijatengenezwa, moyo haujabadilishwa, moyo haujabadilishwa, bado ni moyo wa jiwe, moyo wa kutokuamini. Wewe umemwamini Mungu wa upendo, tendeleaje na kutokuwapenda watu wengine? Haleluya! Na dalili za Roho Mtakatifu aliyeshuka ndani ya maisha ya mtu, anasema ni upendo, uvumilivu. Kuta hakuna uvumilivu katika upendo katika maisha yako, jua kwamba kuna something wrong katika maisha yako ya kiroho. Kuna mahali kunapungua. Yaani lazima kabisa. Waswahili wanasema piga ua. Yaani kama hakuna upendo wa kuwapenda watu, kuna mahali kuna shida. Yaani nakwambia, si mimi mwenyewe nimewahi sali bila kupata hiyo neema. Kwa hiyo unafahamu. Wewe unakuta kabisa umpendi mtu. Umpendi. Wakuuliza umpendi kwa sijui tu. Kuna ile wanaita damu hazipatani. Si mtu uliokoka damu hazipatani wapi na wapi? Si damu hazipatani. Watu wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa nini sipatane na mfano wa Mungu? Kwa nini sielewane naye? Tunda la Roho ni upendo, kwa sababu Mungu aliwaumba watu kwa sura yake na mfano wake, akawapenda. Sio wao waliompenda Mungu, isipokuwa Mungu aliwapenda wanadamu. Kwa hiyo sisi tunalirithi lile pendo la Mungu, linakaa ndani yetu, linatembea na sisi. Hawezi ukasema una Roho Mtakatifu ambaye anawachukia watu. Kuna pepo ndani, kwa sababu kazi yake ndio katika Galatia hiyo 5, ukianza kusoma mistari ile ya 19, anasema mtu wa mwilini, chuki, utaona chuki, magomvi, ufisadi, uchawi, kuabudu sanamu na vitu mbalimbali vinavyotoka. Hivyo shetani anautumia huo mwili kupandikiza hivyo vitu, lakini tunda la Roho ni upendo. Full stop. Haleluya. Na kama umefeli katika jambo hilo, anza kupractice, anza kufanyia mazoezi. Tena tukitoka hapa, enda kamshike mkono yule ambaye wewe moyo wako unamchukia. Huyo wewe fuzu mtihani, kampende huyo, kamshike mkono.
Haleluya.
Kamwambie ninakupenda.
Amen.
Na Roho Mtakatifu ataingia ndani yako kulithibitisha, maana hilo ni tunda la Roho.
Amina.
Haleluya. Watu wanasali pamoja hawasalimiani. Watu wanasali pamoja hawachekeani. It's failures. Ni kufeli kwa hali ya juu sana. Hii ni circus, ni kanisa la Mungu la watu wanaoenda mbinguni. Mungu aliyependa walevi tulipokuwa katika hali ya dhambi, Mungu akatupenda, mfano wa mtu ambaye kondoo wake ametumbukia kwenye matope, anaenda anamchukua, anampeleka nyumbani kwake, anamuogesha, anakuwa safi, anamfurahia.
Sura hiyo. Sema amen, amen. Huwezi kuvumiliana tunda la Roho. Unajua sikupanga hilo, lakini nazungumza vitu ambavyo vinatokea mtu aliyezaliwa upya. Ndio lazima moyo wake sawa sawa na Ezekieli 36 inavyosema ule mstari wa 25 kwamba anatuumbia moyo mpya, anatufanyia moyo wa nyama, anatufinyanga upya. Na hata hapa waleo waimbaji wamesema ananifinyanga tena,